Serikali siku zote imetoa rai ya kuwasihi wananchi kujiepusha na kujenga kwenye makazi hatarishi, maana maeneo bondeni. Lakini pia tumewasihi mara kwa mara ya kwamba wananchi tujitahidi kujiepusha na kufanya shughuli za kimaendeleo, hasa kuchota mchanga kwenye mito na baadhi ya maeneo oevu ambayo husababisha baada ya mvua kunyesha kupata madhara makubwa kwa wananchi wetu. Kwa tunaendelea kutoa rai hiyo ya kwamba ni vyema kila familia ikachukua tahadhari ya kuweka makazi sehemu salama, na zaidi ya yote kufuata taratibu zetu za mpango mji chini ya Wizara ya Ardhi, Nyumba na Makazi inayoelekeza wapi sehemu sahihi ya kukaa. Sambamba na hilo, tunaendelea kutoa pole kwa changamoto ya miundombinu iliyoathirika kutokana na mvua hii. Kwa kifupi, mvua hii ilionyesha haikunyesha mvua kubwa sana, lakini tunayo changamoto ya kimaumbile. Moja, jiji letu liko chini usawa wa bahari, bahari iko juu, sisi tuko chini. Lakini la pili, water table Dar es Salaam iko juu. Lakini la tatu, baadhi ya mazingira yanatuadhibu kwa kutokufuata taratibu za utunzaji wa mazingira. Kama nilivyosema hapo awali, mambo ya mito, kujenga kwenye bonde la kujaza vifusi na hatimaye wananchi kujikuta wanaogelea kwenye maji mengi. Rai yangu ya kwamba maumbile haya hayatabadilika siku moja, maanake lazima tuendelee kuchukua tahadhari ya kukaa sehemu hatarishi na kukaa sehemu ambazo ni salama zaidi. Kwa upande wa serikali, hatua tunazozichukua ni pamoja na kuhakikisha tunarejesha miundombinu yote ya umma ili ipate kutumika kama ambavyo imekusudiwa. Mojawapo, kama mnavyoona katika barabara hii imefungwa, barabara yetu ya Jangwani, na inatumika magari machache akiwepo ni magari ya mwendokasi. Lakini tuna matumaini yetu TANROADS na timu nzima ya mkoa iko kazini kuhakikisha saa 9 kamili barabara ya Jangwani itafunguliwa na wananchi kuendelea na shughuli zao kama kawaida. Jambo moja muhimu ambalo mlifahamu ya kwamba serikali imewekeza fedha nyingi ya kuboresha miundombinu, na ndio maana mvua iliyonyesha jana, leo asilimia zaidi ya 90 maeneo mengi maji yameondoka. Kwa nini yameondoka? Kwa sababu miundombinu inaruhusu kukausha na kuondoa maji kwa haraka zaidi. Rai yangu tu tufahamu, uchafuzi wa mazingira, uchotaji wa mchanga kwenye mabonde, kutokufuata taratibu za makazi katika maeneo yaliyokatazwa na watu kujenga, bado vitaendelea kutuadhibu na kupata adha kubwa kama tulivyokuwa tukiona sasa. Leo hii umeona hata kama tukijenga daraja la magani, lakini madaraja mengi yanajaa uchafu na uchafu unatoka makazini kwetu. Na moja ya jambo ambalo wananchi wa mkoa wa Dar es Salaam mfahamu, wako watu kwa tabia ambayo sio nzuri, wanatumia fursa hii kuachilia maji ya chooni yanajichanganya na maji ya mvua. Na baadhi ya watu tumepita maeneo mengine wanayachukua yale maji ya kwenye mito wanayatumia kwa matumizi ya nyumbani. Dar es Salaam hatuna ziki ya maji kwa kiasi hicho.